Jambo imekuliza mara nyingi, lakini Yesu anasema hautalia tena.
Amen.
Anaenda kukupanguza machozi.
Jesus.
Huyu mtu anakusumbua sana, lakini nataka nikwambie hautalia tena.
Amen.
Hautalia tena.
Amen.
Na machozi yako imefika mbele ya madhabahu ya Yesu, na Roho Mtakatifu atakushikia dakika hii, na mzigo ilikuwa ndani yako yataondoka, yataondoka, kwa sababu unaona Mungu anataka kukupeleka mbali, na Mungu anasababisha ulie kwa sababu huyo mtu sio sahihi kwako. Mungu anakupangia kitu chema, lakini unalazimisha moyo wako. Lakini sasa leo Yesu anakuja kuthibitisha kile ambacho ulikuwa uelewe.
Amen.
Leo anakuja kuithibitisha ya kwamba huyo mtu sio sahihi kwako, na Mungu anakuletea mtu ambaye atakupanguza machozi, kwa sababu anatoa kitu, anaweka kitu.
Amen.
Hautalia tena na utaifurahia maisha, na hata atakuona ukistawi kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Amen.
Simama tu, weka mikono yako juu. Mashata kadola gross kalia. Mentelebo shanda rabasia pros kalia. Thank you Holy Spirit. Thank you. Naona Roho Mtakatifu akiiganga kwanza moyo wako, akiitengeneza moyo wako, kuitengeneza moyo wako, na utasikia amani ya Kristo itashuka ndani yako. You never be same again. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu zako zinazopita ndani ya dada huyu na kumrejeshea chochote kilichoibiwa, na amani yako ipitao akili yote ihifadhi maamuzi yake na roho yake. Hautapotea, hautaharibikiwa. Waliosikia kwamba umeharibikiwa, umepata mabaya, watashangaa kwamba unaendelea kustawi, na maneno yao na makusudio yao haitatimia. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. You never, never be same again. In the name of Jesus Christ. Amen. Pigie Yesu makofi. Mashata. Na kuona unaenda unapata mwaliko wa nje ya nchi, lakini utaenda Ethiopia. Naona divine connection. Naona divine connection. Lakini divine connection ni ya nchi ya Ethiopia. Ndio itakuwa mlango wa kwanza ambayo Mungu atafungua kwako. Sasa nilikuwa namuuliza Mungu, huyu ndugu anajua kuongea Kiingereza? Anajua nini? Mungu akaniambia nakuamini, kwa sababu utaenda huko na utafukua nafanya huduma, kuna watu utakutana nao.